Naam, naam jamani, samahani jamani, naomba kidogo tuongee jamani. Poleni kwa usumbufu, najua wengi mmechoka, ila nombeni mniruhusu, nipeni dakika chache mnisikilize right now, na mawili matatu ya kuitisha hichi kikao. Sisi wote wapangaji, wote tumepanga, kila mtu katoka alikotoka, tumekutana.
Ndiyo.
Wapo tuliowakuta, wapo walotukuta, basi tuongee, so mambo ya kuzunguka, wengine hata majina tu ya juu ya tusomani. Tunapishana tu bafuni au bombani, ni salamu tu. Baada ya hapo buyu baya, mtu yuko next door, ila kunaga kujuana humu ndani. Ni watu wachache wanaivana, tunajiongeza tukisikia wakati wanaitana. Naweza kuona kuwa sio vitu vya lazima, ila ni vema kufahamiana, sio kutungiana majina. Kwa kuwa nimewaita, basi ngoja nianzishe. Naitwa Shule. Haya, kila mmoja jitambulishe, ama baada ya salamu, baada ya kujifahamu, naomba niende kwenye mada bila kumaliza time.
Ndiyo.
Naam, naam, naam jamani. Kwa hiyo ndo tuko hapa tuongee sasa, au sio? Haya mambo ni ya kwetu wote, wapangaji wote, ndo maana nimewaita, sijamfuata mtu mmoja mmoja. Tuongee tu kwa upendo na amani jamani, sina mambo mabaya au magumu kivile, ya kawaida tu. Njoni tuzungumze. Ndiyo. Kuhusu kodi, lo ni swala la landlord na wewe, situongee maswala yetu, walipa kodi wenyewe. Najua wazi kuwa tufanani vipato, kila mtu na hali yake, tulingane michakato. Wengine hohe hahe, wengine wana nafuu, wengine mboga nane, wengine matawi ya juu, lakini bili hazijui, lazima kuwajibika, la sivyo takaa giza au maji kukatika.
Naam. Naam.
Na kama mjuavyo, hizo ni huduma muhimu, na tukasema michango kila chumba kitalipa. Sasa mbona wamebuka mabingwa wa kula chocho, siku akibananishwa na ita watu wanoko, mtu najua ni zamu yako kununua umeme, unaondoka unarudi usiku, ukishakuwa mnene sometimes uko tungi na kauli za kishujaa.
Naam.
Buku tatu ya nini tupambane na mishumaa, mara ntalipaje sawa na siwashi vitu vingi, mara naoga mara mbili tu, hata maji situmii, hata buku la taka mtu anakaza atoi, kufanya usafi utata ni kuchafu paka toi. Jamani, kuna magonjwa, kuna vitu gani, usafi ni muhimu. Watu wanazingatia usafi wao tu wa miili wanapolala, lakini chooni uwanja ufagiliwi, takataka hazitolewi kwa wakati. Kama hatuwezi basi kulipia taka, tupeleke takataka dampo. Ndiyo. Na kuna mambo mengine sio shwari wa ndugu, sometimes akuja kucha ila tayari vurugu, mziki ka library paka mabati ya tubu. Imagine unaamshwa na sukari ya Zuchu, bro na wufa yako unavyofanya sivyo. Kumbuka kuna watu wana sound kama disco, na sister pale sikufichu na maudhi, akitokea mtu mkapishana kauli ni nyimbo za Isha Mashauzi, na kisha unazifuatisha kwa sauti. Na nyie madogo wa chuo wa ile room ya kwenye kona, msijione mna akili au ni nyie tu mmesoma. Kuzoea wanawake utadhani madem zenu, msipende kitonga, kaeni mbali na wake zetu. Mimi niliitwa mvutaji, sasa nazimia mbali na bado vijineno eti navutia ndani. Hebu tuache chuki na kusemana vibaya, stori za uzushi na kuchorana si sawa. Tushirikiane, tupendane kama ndugu wa damu. Kama ulikuwa ujui, si ni ndugu fahamu. Zinatokeaga shida za ghafla, iwe za kifedha au shida za kiafya, pengine ni saa mbaya na ni shida za fasta. Majirani ndo si wenyewe hizi shida zikitupata. Ndio hivyo jamani, yangu yalikuwa hayo tu. Alafu kuna kitu nimesahau, na yule mama wa chumba kile, siku yoyote akijaga tu mwambie si amewekwa kutuspy, that's why alipi kodi. Mwambieni kiherehere akimfanyi kuwa boss. Yeah, lugha chafu na kashfa kupimana, tunaishije michezo ya Kiswahili na kuchawiana ifye. Jamani, wote kupanga sio uadui, au sio? Tuishi kwa amani, tupendane, tulipe bili, tulipe kodi, tusaidiane kila mtu akipata shida, au sio jamani? Si ni ndugu jamani. Na ipo siku kila mtu atakuwa na kwake, tutakaribishana na maisha yataendelea, au sio? Kukaa hapa nyumba moja kusiwe uadui, sisi wote ni wamoja. Yule mama sehemu katika sisi, au sio? Aungane na sisi. Kuenda kwa bosi kusema maneno ya kinafiki, sijui nani kafanya hivi, sio sawa. Tupendane jamani. Yangu mimi alikuwa ni hayo tu, na hii ni shule na shule. Micshariki, yeah.